Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Anjella, msanii wa kwake Harmonize. Japokuwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba yupo katika hatua za mwisho kabisa kujiondoa Konde Gang, na hii imekuja baada ya kuweza kupeleka malalamiko yake BASATA, na BASATA ameweza kulisikiliza hilo swala, na muda sio mrefu ataachiwa kama msanii huru kwa ajili ya kufanya vitu vyake na mambo mengine yataenda kama kawaida. Kwa maana yake anaenda kuachiwa rasmi baada ya kushtaki kupeleka barua yake na imeanza kusikilizwa. Kwa muda sio mrefu atakuja aachiwe na kuwa msanii huru na ataanza kufanya mziki wake yeye mwenyewe. Na nimeweza kuona pia Nandy ameweza kuzungumzia hili swala na kusema kwamba Anjella ni msanii mzuri, kwa hata kama atakuwa hayuko chini ya record label anaweza kufanya vizuri na akafika mbali zaidi. Anajua kuimba, ana sauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao ni wasanii wenzake wa kike wana appreciate anachokifanya kwamba ni msanii mzuri. Kwa hiyo anaweza akasimama akafanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa kuna maelezo hapa kutoka kwenye page moja hapo ya Instagram imeweza kupostiwa, na haya ni maelezo yanayohusiana na kesi ya Anjella pamoja na Harmonize baada ya kufika huko BASATA. Yeye inasema hivi, nitasoma kama ulivyoandika ujumbe huu. Inasema msanii Angelina Samson maarufu kama Anjella amewasilisha malalamiko Baraza la Sanaa la Taifa BASATA akidai lebo ya Konde Gang Music Worldwide inayomilikiwa na msanii Rajabu Abdul maarufu kama Harmonize iachane naye rasmi. Kwa hiyo yeye malalamiko yake amepeleka BASATA na akitaka leko lebo ya kwake Harmonize iachane naye rasmi. Madai ya Anjella kuachana na lebo hiyo yamekuja wiki moja baada ya lebo hiyo kumalizana na wasanii wengine wawili Chidi pamoja na Killy waliokuwa na malalamiko yanayofanana na hayo hayo ya Anjella. Kwa manake Chidi na Killy licha ya kuwa tuweza kuaminishwa kwamba mkataba imeisha, vitu kama hivyo, wameamua kutoka, lakini kesi kaanza kuona tena wako BASATA wanalalamika. Kwa hiyo pia wao walikuwa bado hawajapewa ile hati miliki ya kwamba sasa unaruhusiwa kwenda sehemu yoyote, unaweza kufanya kazi na mtu yeyote. Walikuwa bado, maanake huenda wangefanya hivyo pasipo kwenda BASATA wangekuwa wanalipishwa pesa. Kwa hiyo ikabidi waende BASATA kama sehemu pekee ambayo inahusika kutetea wasanii. Kwa hiyo hapo sasa kwamba kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi alimeripoti kuwa chanzo chao cha kuaminika kimedai kuwa malalamiko ya Anjella ni tofauti na Chidi na Killy, ambapo yeye anadai kupewa barua rasmi ya kuachana naye na kumrudishia digital platform zake, na kwamba Novemba mosi mwaka huu Harmonize alitakiwa afike BASATA kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo, lakini hakutokea. Kwa tarehe 1 mwezi 11 ndio kesi ya ilitakiwa isikilizwe, lakini Harmonize hakutokea. Na haya mambo ya kwamba digital platform zote amenyang'anywa, ashaongea hata Mwijaku kwamba ameshazuiliwa hadi Instagram atumia sasa hivi amenyang'anywa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kesi bado inaendelea. Sasa mkataba ulikuwa unasema Anjella akiuvunja atawalipa shilingi bilioni 1, lakini wakiuvunja wao watamrudishia digital platform zake tu hata bila senti 5. Sasa wanachokifanya ni uhuni, wameachana naye kimtindo, ila hawataki kumalizana naye, kila mmoja ashike njia yake. Kwa maana yake unaona hapa kwamba ikitokea Anjella ametaka kuvunja mkataba atalipa 1 billion, atalipa bilioni 1 na bila atalipa bilioni 1 afu bila digital platform. Lakini kama wataamua kuvunja wao, basi hawakupi shilingi moja, hawakupi hata senti moja, lakini wanakuachia digital platform zote. Anasema kama ni fedha, na nukuu, kama ni fedha za nyimbo zake na lolote likitokea wanaendelea kunufaika wao na si Anjella ambaye wamemweka kando, kilisema chanzo hicho cha kuaminika. Mbali na hilo, inadaiwa kuwa msanii huyo aliahidiwa na Harmonize kusaidiwa matibabu ya mguu, jambo ambalo halikufanyika, huku ikieleza kuwa sababu ya Harmonize kutaka kuachana naye ni pamoja na kutorudisha faida yake kwa kile alichokiwekeza kwake. Kwa hiyo Harmonize anaamua kuachana naye kwa sababu hajaona faida, kwamba nimeweka pesa mingi lakini sioni hata inarudi hata shilingi moja. Naona bado tu yani ni mle mle nazidi kupoteza pesa nyingi. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba promotion ambayo anaifanya Harmonize sio kubwa sana kwa wasanii wake, halafu hawaachii muda mrefu. Yani unakuta Ibra labda akatoa ngoma leo, Baada ya kufanya promotion kisha anatoa hata Harmonize ngoma nyingine. Kwa unajikuta wewe unakuwa unawazibia riski wale wasanii wako. Kwa hiyo watu wengi hizo ni lawama ambazo wanazirusha kwenda kwa Harmonize. Wasema mbona wakati Rayvanny anataka kuondoka na yote ya aliyotuhumiwa na Mondi na management yenu hamkuposti hata utetezi wa dhuluma za bosi wenu? Kila siku nyie ni kumwongea tu Harmonize. Jamani, mpumzisheni. Asema wewe ni wasema kuna ndege huko ipo kwenye maji na kazi yenu kuongelea. Okay. Wasema leta taarifa za maana wewe, hata Kilimanjaro moto unaweka kule ndege. Okay. Wasema kwamba inatafutwa kiki, muongelee vibaya Harmonize. Kipindi kinaonekana cha moto kupitia kuharibiana majina ya wengine. Kila siku mnamwongea yule yule, tumeshachoka. Leteni habari zingine basi jamani. Kwamba una faida gani kila siku kumwongelea Harmonize jamani? Wasema kwamba leo nimeandika habari za Anjella kwa sababu zinamhusu Harmonize. Ukitamani kumchafua kwa sababu tofauti zenu, ninachoamini wote mnaotumia muda huu kuandika hayo, kila mmoja wenu katika timu yenu na machawa yenu. Sasa kaandika mambo mengi hapa, lakini kikubwa anacholalamika ni kwamba watu wanatumia nafasi ya makosa ya Harmonize kuanza kumtukana, kumwandika vibaya, kufanya nini kwa sababu hawampendi. Lakini angekuwa ni msanii mwingine kama Diamond Platnumz na watu wengine vitu kama hivyo, basi hawajitokezi kushadadia. Machawa wana changamoto sana. Unanunua Range Rover mbili kwa sababu ya mwanamke, unashindwa kuwekeza pesa na kumfanyia matibabu huyu binti ambaye ulimwahidi. Okay, anasema kwamba Harmonize ananunua Range mbili kwa sababu ya mwanamke, ananunua anafanya kila kitu kumfurahisha mwanamke, wakati kuna mtu ulikuwa umeshamwahidi kumfanyia matibabu India na kumpromoti akue zaidi, upate pesa nyingi. Wanasema kwamba ajabu sana, yani unataka milioni 2 akupe faida ya bilioni, unawekeza milioni 2 upate bilioni. Wapi na wapi brother, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ila basi tu kwa sababu elimu pia inasaidia. Ndio maana Diamond alisema elimu inasaidia sana bwana. Hao ni watoa maoni baada ya Anjella kuwa amepeleka shtaka lake BASATA kule na watu wamekuja na maoni yao tofauti. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sisi tunao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa ambazo tunakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.